Watu wamekula, wamefanya nini? Si mtaenda mnaokota mpate pesa. Kazi iko, ni viongozi wetu wanatakikana kuwapatia mwongozo.
Huenda ongezeko la uzalishaji wa pamba ukachangia kukosekana kwa soko iwapo sera ya Nunua Kenya Jenga Kenya haijatekelezwa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mamlaka ya chakula na kilimo hapa nchini Corneli Serem, kutekelezwa kwa sera hiyo ndiyo njia pekee ya kuhakikisha zao la pamba linapata soko. Akizungumza mjini Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wakati wa ufunguzi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya mbegu ya pamba, Serem amesema kwamba kutekelezwa kwa sera hiyo itawafaidi wakulima wa mmea wa pamba. Wakati huo huo, viongozi wa Lamu wamesema kuwa ujenzi wa viwanda katika kaunti ya Lamu utatoa nafasi za ajira kwa vijana wa kaunti hiyo.
Ili ziweze kudumishwa vizuri. Mwisho kabisa tupate
Na sasa tuko na mnunuzi mwingine ambaye anaitwa Botanicals, na naona sasa.
iko 10,000, iko mingi sana, iko 10,000.
For us to increase the production of cotton here, will have no market if we don't encourage the policy of buy Kenyan products. If we are going to encourage Kenyans to plant a lot of cotton, and for us to have a lot of cotton, then we must have a market. If we have the market, and then definitely most Kenyans, many Kenyans in this region will definitely plant a lot of cotton. And for the policy of buying Kenyan products will sell if the Kenyans are able to buy, have a market for their produce.
Kupitia uwepo wa viwanda kama hivi na viwanda vingine vya kusaga pamba ambazo zinaendelea kuwekezwa hapa Lamu, mkulima wa pamba wa Lamu ataweza kufaidika kikamilifu kwa sababu ya ule mtindo wa kuinua uchumi ambao ni kupitia manufacturing and value addition.
We started with only 2,200 farmers when we came down to the ground, and we saw the difficulties the farmers were facing with not having good quality seed, etc. We have moved so far now. They've got good quality seed, the yields are good. The price, which has been directed by President Ruto of 72 shillings, is a very good price as well.
Kwingineko, wakazi wa eneo la